Say how many complying branches we have, tuna matawi wangapi amepitishwa kwa wana members wa 100.
Yes.
This is a very interesting development, and it's exciting to see that every week the numbers are changing. And today I'm sure that after this ceremony, people will see, even our members will see that we are moving forward. When I checked the records now, I just went to my records. As of last week, Wednesday, Juma ngapi Wednesday? As from Jumatano last week, Wednesday, we have complying branches sitting at 26.
Sure.
26. Those are complying that we can say these are members are complying, they've paid, they've submitted their forms, they've got everything that is required for them to have a certificate. So that does not mean that others are not. No, they are still doing their work, they are still pushing very hard to ensure that they can also comply. So we have our own targets. Each and every week, we will be announcing these developments, and hopefully our numbers will improve. I can confirm again that currently we have 26 complying branches countrywide. Oh, the latest, mine was from Thursday last week. So the latest from Simon, we are sitting at 31. 31 complying branches.
And the targets have how many branches?
We have our own internal target. We don't want to create a confusion in the market. So we have our own targets. All we want to do is to ensure that all the members of this club are registered and are able to attend or be represented in the main uchaguzi wa 2022.
Kwa kumalizia, kama nitapewa nafasi ya upendeleo, mwenyekiti, kuna mwenyekiti wa tawi anapaswa kuwa na vigezo vyote vya elimu ama yoyote ambaye anakidhi kwa mujibu wao tawi wanaweza kumpa nafasi ya kuwa kiongozi wao?
Anajua kusoma na kuandika, akiwa mwanachama wa Yanga Tanzania, ana rekodi ya kosa la jinai mahakamani, anaruhusiwa.
Kwa kuongezea swali hapo, anayetaka kuwa kiongozi wa ngazi za juu za klabu ya Yanga lazima apite huku chini kwenye matawi kama kiongozi au from nowhere akiwa mwanachama wa Yanga anaweza kuingia?
No, hapana, apite chini, lakini it's not from nowhere. Yes, must be a member of Yanga.
Kwa ukiwa member tu unaweza kuja.
Na kuna vigezo vimewekwa, soma kanuni za uchaguzi za members wa TFF, kuna vigezo vimewekwa, lakini na sisi pia Yanga tuna vya kwetu vipo kwenye katiba. Kwa hiyo lazima vyote viende kwa pamoja.
Natamani naweza kujua vichache
Utasoma kwenye katiba.
Samahani, na kuna mwongozo amekwambia usome. Na
Katiba iko na inaeleza na kanuni pia za uchaguzi zipo. Hope nyinyi waandishi wa habari wa michezo mnazipitia hizi na mtawala.
ya nafikiri mwenyekiti umeeleza vizuri. Nafikiri waandishi tusio wavivu, kanuni za uchaguzi za TFF zipo, katiba ya Yanga ipo na kanuni zetu zitatolewa. Mzipitie ili